Tuendi. Baba, tuendi. Baba, tuendi. Baba, rudi twende Mombasa. Baba, ilikuwa twende Mombasa. Baba, at 20 ODM. At 20 ODM. At 20 ODM imeenda. Baba hii.
Raila amekufa. Ni uchungu na ni uchungu zaidi na ni uchungu kwetu zaidi kuliko nyinyi, juu tumepoteza mtu kubwa. Mungu, tunajua kifo hiko, lakini Mungu umeua mtu ungeua Raila bado.
Sasa Ruto ameua Raila. Ruto sasa kula hiyo mwili ya Raila sasa. Ruto atuambie ni nini imefanya Raila Odinga. Why is Raila dead? Ruto should tell us why Raila Odinga is dead. Raila alikuwa tu sawa kabla hajaingia kwa serikali. Ameingia tu kwa serikali hivi, sasa mambo yake ikaanza kwenda mbaya. William Ruto should tell the nation what has happened to Raila Amolo Odinga. I am not taking this one down. Raila Amolo Odinga has been gunned down by the government. Kasongo, tuambie nini imefanya Raila. Na tulisema hii kitu na mlikuwa mnakataa. Sasa Kasongo.
Raila kukatwa mguu leo, Raila amekufa. Kwani walikuwa wanaficha nini? Kifo ya mtu inafichwa, ugonjwa inafichwa. Madam Ida, nakuuliza utuambie kifo ya baba, Ida utuambie kifo ya baba. Hatutakubaliana na we mama yetu. Ulituambia baba ameenda India kuogelea, baba ameenda kupumzisha akili. Kenya ilikuwa imejaa na maneno mengi. Inafuata aje leo baba amelala? Ida inafuata aje leo Raila hayuko? Baba leo hayuko aje? Hapa tutaelewana na wewe. Jana juzi Oburu aliongea ati baba anaingia leo, baba anaingia leo Siaya, mkutano iko Siaya, jana iko Siaya, inaongoja baba. Leo inafuata aje ati baba amekufa? Raila amekufia nani? Raila ameua nani? Mnamaliza baba amefanya nini? Mtetezi ya wanyonge huyu amekosa nini? Baba amekosa nini ambao sasa wanamfanya hivi? Kwa nini mnamaliza baba? Kwa nini hamkutuonyesha hata siku moja? Tuone baba ndio huyu amelazwa. Bibi yake alisema vizuri, baba ni mzima. Baba ameenda India. Baba ameenda India. Ameenda kupumzisha akili. Inafuataje leo baba amekufa? Jana kwa gazeti ati baba anaenda kukatwa mguu. Nini walikata mguu aje ndio baba akufe? Na tunajua Raila ako na mguu zake mbili. Kwani mguu ilianza lini? Ilikuwa ugonjwa gani ilishika baba ndiye akatwe mguu? Ilikuwa ugonjwa gani ilishika baba ndiye akatwe mguu?
Round the Bay of Mexico, where the sun shines daily on a mountain top. I took a trip on a sailing ship. When I reached Jamaica, I made a stop. But I'm sad to say I'm on my way. Won't be back for many a days. My head is down, my head is turning around. I had to leave a little girl in Kingston Town.
If you die, there's nothing to fear. Why? Because you either go to heaven or to hell. If you go to heaven, there's nothing to worry about. You'll be okay. Even if you go to hell, there's nothing to worry about. You'll find so many of your friends. You so spend a long time just greeting them. How are you? How are you? You find your time for the fire comes. So therefore, don't fear. You have nothing to fear as Kenyans. We will succeed in the long run.
Ruto ameua. Guys, guys, guys. See how the hey. Hey.
Tunauliza Raila amekufa, mnajifanya ati oh, na huyu unajuanga ni baba, yeye ndiye anaongoza maandamano, akisema tutoke tunatoka. Sasa venye baba amekufa, Ruto unajua umefurahi. Hii sasa umefurahi. Guys, ni real na mimi sidanganyangi chochote. Hiyo mmekuwa mnasikianga yote imekuwa propaganda, lakini ni real. Raila amekufa na hata ukienda sasa live, Raila ako mochari sasa pale. Hii tu kumbe amekuanga tu Nairobi hapa wanatudanganya ati ako nje nje. Ndio hii sasa hii ako mochari za wa president hapo, inaonekana wa president. Sasa ndio hao watu wako wanalia sasa hii. Ukienda sasa hii search Raila live dead live. Raila ameenda. Na ukiangalia Ruto amekuwa wanauliza uliza kama nyamaza tu. Yeye anaenda kufuata wenye wanaharibu barabara, sijui masharti ya barabara. Tunauliza mambo ya Raila, hawatuambii venye kumeenda. Eh? Raila ndio huyo amekufa. Sasa tutaona mwenye atakuwa anazingizia sijui ati baba. Na wakati baba amekuanga huko kwa ODM hakuna kitu, hajai kufa. Na hii ameenda tu kwa two term ndio amekufa. Rest in peace.
Happening now, pipeline kumewaka juu ya Raila baba. Hapa kumewaka mbaya sana. Hapa ni paipu. Hapa ni paipu venye mnaona, hapa ni paipu.
Tutaenda maandamano, wengine wanaanza asubuhi mpaka saa 12 jioni,
Wengine tunaanza usiku.
Mpaka asubuhi asubuhi.
Tunaanza usiku. Tunaanza usiku.
Sasa tumeanza,
Tunaanza usiku. Usiku wa manane.
tumeanza,
Usiku wa manane.
Tusipindue akili. Hata huyu jamaa venye anaongea sio kupenda kwake,
Ni mateso.
Ni mateso yako nayo.
Wakenya hatujai kuwa serious. Sisi tunaomboleza kifo cha Raila. Mwingine ashatengeneza group. Ndio ile nimesema wacha tu ni join niingie nijionee nini inaendelea. Jamaa anachangisha pesa. Raila anakuchangiwa pesa. Ah. Hey. Wakenya tutawahi kuwa serious lini? Tutawahi kuwa serious lini? Sisi huku tunaomboleza, Raila ashaanza kuchangiwa. Kuna mtu anapokea pesa ya Raila huko sahii ya matanga. Wakenya, hii mbingu kuiona Wakenya, mbingu kuiona. Yesu tu mwenyewe akikuje tu Kenya tu. Mwenyewe tu akikuja, lakini bila Yesu mwenyewe kukuja hapa, hawa mbingu hatuoni. Mtu ndio yeye anachangisha. Hata nimelala salama, nawatakia kila laheri kwa uchaguzi unakuja.
Hey guys, huh? Allow me to send these messages to ODM politicians. I'm talking about Kina Joho, Kina John Mbadi, and etc. Those people that used up to be the kingpins of ODM those times. But very soon waka get up confused, wakakuja wakaingizwa to the UDA. But for now, things have come to change very well. When the time the politics is boiling up, alafu baba anakatika tu suddenly anakufa. Yani ile kitu yenye mimi na feel, politics is now coming to be politics. The kingpins of ODM waliingia UDA na vichwa zikapotea kabisa. They need to treat Babu Owino the way they want. They need to treat Sifuna the way they want. But right time is now. Wale citizen wenye mnadharau because mko UDA, baba kutachemka. Kutachemka. You know me, when these kingpins joins UDA, nilikuwa nime give up my politics. I don't need to follow politics anymore. But now, after getting breaking news of Baba have died, nikasema now politics need to be politics, my friend. Politics need to be politics. Get ready. Wale wase walijoin UDA, they are coming.
My people, Maverick Aoko aliambia Wakenya that Baba alituacha kitambo. When we were talking that Baba is on a critical condition, kumbe Baba alikuwa ameacha Wakenya. Tafadhali, Mnakumbuka Gachagua hata akiambia Wakenya that there is something ongoing with Baba, but Wakenya juu hampendi Gachagua, you just look down upon those words. You remember when the new king of Singapore alilia kwa umati na kutoa makamasi kuaibisha Wakenya? That was the very day that man received the news that Baba is no more. Anyway, mi sina ubaya. If you don't follow Maverick Aoko on X, you're missing a lot because that lady is a gem. Najua kuna wengi wanamchukia juu anaongeanga ukweli, but it's high time you love that lady. Anyway, Aluta, we are moving. We are moving.
But let me tell you, let me remind you Kenyans, baba juu mbinguni washafika wangapi? Wawili.
Salala. Bwana William Samoei Ruto, President Ruto, yani tumefika mahali mpaka shetani anatumana na mishale State House. Kwani tumefika wapi? Tumefika wapi? Watu wa two term bado mnaimbaimba two term, two term, na shetani mwenyewe amekataa, ataki President William Ruto. President William Ruto, shetani mwenyewe ametuma jamaa na mishale akaingia kwa State House. State House is the most protected area in Kenya. State House is the most secure place in Kenya. Hapo ndio mtu alienda na mishale. Yaani rais alisema watu wapigwe risasi kwa miguu, lakini jamaa amekuja na nini? Mishale. Jamaa akakuja na mishale, akaingia pale State House. Jamaa akalenga tu GSU na mishale. Hiyo mishale ingepata rais ingekuwaje? Hiyo mishale ingepiga Ruto ingekuwaje? Si mngesema ni DCP, si mngesema ni opposition, si mngesema ni Rigathi Gachagua. Wewe William Samoei Ruto, tengeneza security yako, tengeneza security yako. Wakenya hawana shida na wewe, shida yetu ni kukutoa kwa kiti come 2027 August. Tarehe ni tarehe 10 mwezi wa 8 2027. Hiyo siku tunakutoa kwa uongozi. Kwa hivyo yule jamaa alikuja na mishale, tutulieni, wacheneni mambo na mishale. Msiende kwa rais na mishale, msiende kwa rais na sijui nini. Dawa ya William Samoei Ruto ni kuchukua kura. Tuchukue kura, tutoe Ruto. Mtu amekuja pale na mishale, akavuta mishale, akaingia State House, akawachilia mishale, ikaingia kwa GSU. GSU mwingine naye huko kwa airport JKIA anapigwa ngeta, anaangushwa chini. Ni nini inafanyika? Wewe William Samoei Ruto, Wakenya wamechoka, shetani amechoka na wewe, na pengine ni kwa sababu ya zile ahadi ambazo unapatia Wakenya. Umepeana ahadi mwingi mpaka shetani mwenyewe akajua wewe ni mwongo. Ati jamaa alitumwa na shetani arushe mishale, akakuja pale. Ati Satan imbilisi ndiye alitumana mishale irushwe pale State House. Mishale ikarushwa State House. Mishale ikarushwa nini? State House. Ikarushwa hivi. Yeye ulisema tupigwe risasi kwa mguu, lakini ndoto Satani akasema wewe upigwe nini risasi kwa